Fungue kitabu cha Marko 6 mstari wa 7. Na mwingine afungue kitabu cha Marko 3 mstari wa 15. Na mtu nimemwacha. Nirudie tena. Kitabu cha Luka 9 mstari wa kwanza, alafu na Marko 6 mstari wa 7, alafu na Marko 3 mstari wa 15. Bwana kimpendeza, taendeleza maandiko mengine huko. Mpe nani maziwa yake, si umetembea nayo panyonye. Ndio, soma. Naomba tusikilizane akili zetu basi sasa. Tujifunze muda mfupi alafu tuombe ombi. Ndio.
Nasoma Luka 9 mstari wa kwanza.
Ndio.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. 2. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. 3.
Amen. Rudia mstari ule uliosoma wa kwanza kabisa.
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Amen. Piga Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu, ninakubariki jioni ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako na wateule wako hawa. Baba, tumekusanyika jioni hii, tuko idadi hii Mesia Bwana, unatujua mioyo yetu, unatujua Jehova Shama Mfalme, dhamira zetu na nafsi zetu. Mungu, tukumbuke sasa kwa utukufu wako kwa jina la Yesu. Adui shetani akanyamaza kimya kwenye fahamu zetu, ashindwe mfululizo. Kwa damu ya Yesu Kristo nifunike na Bwana kanitumie kwa viwango vyako vikubwa katika jina la Yesu. Amen. Naomba tukumbushane andiko hili. Ujue uko wapi na una sehemu gani tangia Mungu amekuokoa. Nini amekupa? Sema amen. Kitu gani amekupa? Je, uko hivi hivi? Amekuacha tu suremba hivi hivi? Hakuna kitu alichokupa? Ama je, kipo alichokupa? Biblia inasema hizi ni habari za Yesu akiwa na wanafunzi wake. Biblia inasema kwamba akawaita wale thenashara, akawaita, na alipowaita akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo. Sema amen.
Amen.
Hebu nisikilize, ni msaada wako. Akawapa uwezo. Alijua nikiwaita nikawaacha hivi hivi, wataonewa, wataburuzwa. Sema amen, sema amen. Haleluya.
Amina.
Ndio maana wakati nipo chuoni pale, kuna mchungaji mmoja ni mwalimu wetu wa chuo. Sawa. Sasa mwalimu anaposhuhudia akawa anashuhudia, siku moja nitushuhudie tu maisha yake jinsi alivyoenda na mpaka Yesu akamkuta wapi. Akakaa tena kitini. Lakini sisi tulifurahi sana vitu ambavyo alikuwa anazungumza. Akasema, mimi mnaponiona wanafunzi wangu Sikuwahi kudukua nilipopaona nikupige. Akasema watu niliokuwa nao na hasira sana, waganga wa kienyeji. Akasema siku moja, akasema sasa nilipopata tu ile kuokoka, watu niliotangulia kuwasafisha kwenye kijiji kile ni waganga wa kienyeji na yule ambaye anasema mimi ni mchawi. Nikamwambia baba, kuna mganga uliniletako kabla sijaokoka, hivi namfuata. Akasema nikapiga upanga baba, nikapiga, nikausafisha, alafu nikauweka huko. Nikaanza safari, namfuata mganga. Niliingia nikamkuta anaagua. Nikaingia, akasema ana wageni, nikasema mimi ndo mgeni rasmi, namtafuta huyu mganga. Akasema nikaenda kumwambia yeye mzee, oye, hayo unayofanya kuanzia leo na yafunga. Kama unalo la kujibizana mimi, sema hapa kabla sijakushughulikia. Wewe unaroga, una majini, una mashetani. Mimi nina jini moja ambalo nikilitoa hapa, sijui kama utapambana nao. Akasema nipo wale wagonjwa wale sasa kijana, sasa imekuwa sasa, akasema nye huyu amemaliza mali za watu kiujinga ujinga, leo anaondoka. Akasema wanafunzi nilipokuwa nazungumza wao wakafikiri ni matani. Nikaufyatua tu upanga wangu njua. Aliyekuwa mgonjwa hata kama alikuwa nani pale, alitembelea miguu yote, anatoka nje, akaniachia yule. Nikamwambia no, yani hapa fungasha tunguli zako zote, mapembe sio kitu gani, waite na majamaa yako ambao umesema wako chumbani waje hapa, nataka wote niwashughulikie. Sisi hapa nazungumza vitu hivyo, tupo tu tunanena kwa lugha rapa shaka. Ulianza akasema ndivyo na kushuhudia, na nikwambie hivi, aliposema wale uwezo kaona, sema uwaambie niwaone kwa macho, niwashughulikie. Ukiwaficha unaondoka wewe. Na hivi nimetoka hapa, nikitoka hapa nikimaliza na mfuata mwingine. Yaani ni hivi, ni moja kwenda mwingine namaliza. Hatuwezi kukaa kwenye nimekuja mimi niliokoka. Akajaribu akasema sasa mimi hapa naweza nikawaita wale wakakushughulikia. Akasema oh, haleluya, waite wanishughulikie, afu akutane na mweupe huyu. Nini? Unapookoka Mungu hakuachi vile vile. Mungu lazima akupe nembo fulani. Sema amen, sema amen. Mungu lazima akupe utisho fulani ili usiwe mtu wa kukupigia mizaha au mtu wa kawaida au unakuwa mtu wa kuzoeleka, wa kuzoea tu. Yeye ameokoka, anaabudu hapo, lakini unafikiri tunaye tu, tunazungumza zungumza naye, tupo naye. Nataka nikwambie hivi, Mungu ana akili kuliko wanadamu. Mungu ametupa power, ametupa uwezo, ametupa mamlaka, ametupa kitu ambacho watu wengine hawanacho. Ndio maana anasema kwamba alipowaita akawapa uwezo, mamlaka juu ya pepo. Pepo ni wabaya, pepo sio wa kujadiliana nao, pepo sio wa mjadala. Tunapokuja hapa watumishi wa Mungu, sisi wote.
Sisi tuna uwezo. Unajua mtu aliyeokoka hata awe mmoja, mapepo yawe bilioni.
Amen.
Nisikilize nikushuhudie kwamba unayakumbuka mapepo yaliyokuwa kwa Mgerasi yule. Nisikilize, yalikuwa yakasema sisi tupo jeshi. Mpaka watu wakisema tuko jeshi, ina maana ni watu wengi. Lakini sikiliza, mtu mmoja alipopita kwenye makaburi yale, mmoja tu aliye na uwezo juu ya pepo wabaya, wao wenyewe kabla hajawasogelea wakaanza kusema, mbona umepita huku, unataka kutuangamiza kabla ya muhula wetu?
Amen, amen, amen.
Mtu akasema, tuna nini na wewe? Wakaanza kuomba msamaha, basi kwa sababu umepita bwana mkubwa, tunaomba sasa usituangamize. Kuna nguruwe pale, tunaomba ndo utufukuze tuende pale. Biblia inasema Yesu akaamuru akasema, nendeni. Wenyewe wakachomoka wenyewe, wanaitafuta nguruwe iko wapi? Wenyewe wenyewe, na nguruwe zile waliziona wao wenyewe. Yesu kazi yake ilikuwa tu ni kupita kwenye makaburi, ni kupita tu. Kumbe inatakiwa mtu aliyeokoka anapopita mtaani, vibwengo vijuaje, hapa kuna mtu amepita muda huu ambaye ni wa tofauti. Yaani vijuaje, hata kama viko ndani ya mtu, umepita pembezoni kwenye nyumba ya mtu, vijuaje kwamba aliyepita kwa muda huu ni tofauti na watu wanaopita siku zote hapa. Huyu ni mtu wa namna gani? Ndio maana pepo, watumishi wa Mungu, niwepo nisiwepo, pepo sio la kuliuliza maswali eti sijui unatoka utoki.
Amen, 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 amen.
Pepo linatakiwa kuliamrisha kwamba ninayezungumza na wewe nina madaraka juu yako. Si umekaa na pepo, unatoka utoki, na kuuliza hebu mwegamee fulani, mwegamee vizuri, tumuulize vizuri. Hili ni pepo hili. Hili ni pepo. Wewe pepo, unatoka utoki? Kama unatoka utuambie. Kama utoki utuambie. Alafu umetoka wapi? Atasema tu katika jina, katika jina, katika toka shetani, toka shetani. Bado utoki. Pepo sio la mjadala. Pepo ni kuliamurisha. Pepo ndilo ambalo linakuletea umasikini. Pepo ndilo ambalo linavuruga ndoa yako. Pepo ndilo ambalo limekufanya mpaka leo usipate mtaji. Ni pepo. Maana pepo ni vibaraka wa nani? Wa shetani. Anasema tu nyie watano kawashikilia Mwakibini, sita nenda kwa makamu mwenyekiti wa pale wa maendeleo, mkoroge koroge, alafu fanya hivi afanye hivi, abaki tu hivyo hivyo. Wanakuja pepo na meno yao marefu, wanakuja. Hakuna cha kuambia, hakuna cha taarifa kwamba leo Mwakibini tunakutembelea. Hakuna. Unakuta tu harufu mbaya ndani ya nyumba yako. Hii harufu imetokea wapi? Naomba tu tumwombe tu Baba katika jina la Yesu, toka toka shetani. Amen. Tumeshamaliza. Weka pale, weka pale, wewe pale, wewe pale. Unakuta kanyumba kamlokole kamezungukwa, kako katikati na pepo. Pepo. Alafu ndo anapigwa maswali. Pepo. Pepo sio wa kupigwa maswali. Pepo sio wa kuweka mjadala naye. Pepo ni mharibifu. Pepo ni mbaya. Pepo ndiye ambaye anatufanya hata tusipate bajaji hapa kanisa. Ni pepo. Pepo anazuia maendeleo kwa jina la Yesu. Pepo lazima tumpige pepo. Haleluya. Pepo ni mbaya. Pepo hafai. Kama tumepewa mamlaka, Petro kiajinga nikaitereti. Sijui kama Petro na wewe hausajipika. Nimekusikia kanisani wewe leo nikwambie, leo atakuja kama ni mchungaji ndo atakuja, kama ni mzee wa kanisa ndo atakuja. Leo tunakipiga, afu unauliza mbona umeokoka Petro? Nimeokoka, nimeokoka. Wewe unatania wewe, mnaweza kupewa pepo. Ameadhimia kuwavuruga watu pepo. Anayevuruga watu ni pepo, wala sio mtu. Sema amina, haleluya. Pepo. Sema amen, sema amen. Kwa jina la Yesu aliye hai, pepo lazima aachie kanisa la Jehova Shama. Pepo hana madaraka, pepo hana uwezo juu ya kanisa la Kisima cha Baraka. Sema amen. Ni pepo. Yesu anasema nimewapa mamlaka, nimewapa uwezo. Unakuta pepo tunaanza kupiga na historia. Amekuja wakapepo tu kamoja, mzee wa kanisa, makamu mwenyekiti, mnaanza kupiga na historia. Naomba tuambie ulipotoka wapi? Nimetoka Shinyanga, nimetoka Shinyanga. Nimemfuata fulani, nimemfuata fulani. Aha, kwa ulipofika hapa. Mimi namtaka kijana fulani anioe. Oh, yuko hapa hapa. Anaitwa fulani. Pepo. Pepo. Tayari ameshachagua na kijana wa kumuoa. Pepo. Lakini waliopo pale, waliopewa uwezo na Yesu, wanacheka naye. Pepo sio wa kucheka naye. Pepo ni mharibifu. Pepo ni mbaya. Pepo ni ambaye amekuletea na ugonjwa unaoshinda nao. Ni pepo kwa jina la Yesu. Lazima pepo, lazima tudhamirie, lazima tumfukuze kanisani kwetu, asiwepo.
Hey, amina. Amen.
Pepo ndio aliyekuletea na korona. Pepo ndio anayeleta na mafua na vifaduro vyote, ndiye anayeleta vyote hivyo. Ni kanisa aligonganishe, alafu lisimjue baba yao. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, lazima pepo litoke kanisani kwetu, lazima, lazima ling'oke.
Amen. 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 Amen.
Tumepewa uwezo. Wakasema tu wengi wanakiri kwa mtu mmoja. Sisi tuko wangapi hapa? Tukakusanya nguvu yote hii, alafu kapepo kamoja, mpaka inakuja ndoo ya kwanza ya maji tunakunywa, inaisha. Kapepo kako tunamwambia tena shemasi, labda linaweza tena likachelewa shemasi,